Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe ili wa kwanza kupata habari na matukio yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Kupitia mitandao ya kijamii, ZARI the Boss Lady ametangaza balaa, yaani sio balaa la kitoto, hili ni balaa balaa kweli. Nikikwambia balaa, sio balaa kweli la kitoto, hili ni balaa kubwa. ZARI the Boss Lady kupitia mitandao ya kijamii kwenye Insta story, kupitia Insta Live ametangaza balaa kwamba TIFFAH lakini pia na NILLAN wakitua Tanzania, wambea wote mtabidi mkimbie, ikiwezekana akaunti zenu za Instagram mzifute kabisa. Yaani balaa la TIFFAH na NILLAN wakitua Tanzania sio balaa la kitoto. Pia ZARI the Boss Lady anakwambia kwamba mara baada ya kutoka lockdown, yani kama sio DIAMOND PLATNUMZ nguli wa mziki wa Bongo Flava mwenyewe, basi Bi Sandra anaenda kuwachukua watoto na watoto wanakuja kukaa Tanzania kwa muda angalau waangalie utamaduni, wajifunze utamaduni wa Kitanzania, kwa sababu wale watoto ni wa Tanzania japo kwa sasa wako South, wasije wakapata utamaduni wa nje wakati watoto ni wa Tanzania. Na anakuambia kwamba akina shangazi yake TIFFAH wapunguze maneno maneno. Hapa anamaanisha wale wambea wote ambao kila kukicha wanamchamba, wanamsema hili, wanamsema lile. Lakini pia ZARI the Boss Lady mara baada ya kusema kwamba wakina TIFFAH na NILLAN wakitua Tanzania basi balaa zito litawaka na wote wanaomchukia huenda wahame Tanzania au akaunti zao za Instagram zifunge. Mara baada ya kuzisema hizo video na mambo mengine kadha wa kadha, ni kwamba wambea nao hawajaacha kumjibu. Lakini pia tukiangalia hizo video ambazo zimetrend sana kwenye mitandao, chini nakutana na caption. Tunaanza na Jay Maudaku. Jay Maudaku yeye kaipost hiyo video na chini anaweka caption anasema hivi: eti tuame Instagram kisa TIFFAH wamekuja TZ, alafu kwa nini watoto wetu sio special, wako ndo wawe special? Hebu tuache kwanza. Mara baada ya hiyo caption ya Jay Maudaku, chini nakutana na comments mbalimbali. Nitapita na comment baadhi, nyingine nitaachana nazo. Kocha 2016 anasema hivi: kapagawa ndo asala ya kukaa na ukimwi muda mwingi unakulaga ubongo. Lakini pia Makorokocho anaweka comment nyingine anasema hivi: anazungumzia watoto gani? Kwani mbona wale wengine hawapostigi? Comment ni nyingi sana sana sana, nitaomba niachane nazo, lakini pia niendelee na post nyingine, nayo ni ya ZARI the Boss Lady. Lakini pia tukiangalia na Kalima Story, naye akawa amepost hiyo issue, naye kaweka caption yake anasema hivi: tutahama Tanzania, who is TIFFAH by the way, mbona haposti video zao? Kutwa wewe kurekodi mtoto unamtumia ZARI the Boss Lady, kama sio kujipendekeza ni nini? Mbona ulimblock kipindi kile au amekuchiti? Kilichokurudisha nao ni nini kama sio unataka umemiss public DK? Hebu pangilia kwanza mdomo vizuri uongee na sisi jamani, huyu sio mimi, ni Karima Story. Lakini pia Karima Story hakuishia hapo, akaiposti video nyingine anamzungumzia ZARI the Boss Lady na chini ameweka caption anasema hivi: nimecheka asubuhi, mimi nilimchamba TIFFAH lini? Au unataka kiki tukinao? Kumbe live ya jana ilikuwa ni kunichamba mimi eti Karima Shoes. Ya, ni kwamba ZARI the Boss Lady alisema kwamba ni Karima Shoes, anaendelea kumsema vibaya kwenye mitandao. Kari naye ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanamsema kwa namna moja au nyingine ZARI the Boss Lady. Mastori akaendelea na kusema hivi: mimi na wewe tuna tofauti gani? Wote ni wachambaji wa Insta tu, unataka kuzeeka na mimi ms kaweka msonyo fulani hivi mkubwa sana. Ndio issue kubwa ambazo zimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho nitaomba nikuwekee video zote ambazo ZARI akizungumza kwa siku ya leo, akiendelea kuwachamba watu ambao wanamsema vibaya, lakini pia akisema balaa linakuja mara baada ya TIFFAH na NILLAN kutua Tanzania. Lakini pia unaambia kwamba kama wao hawatotumwa kuja Tanzania, basi kati ya Bi Sandra au DIAMOND atawafuata South na kuwaleta Tanzania. Jamani, katangaza balaa, sio mimi bali ni ZARI the Boss Lady. Tazama hizo video mwanzo mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
Wewe ukisikia inakuumiza toka tu Instagram. Tena watoto wakikuja Tanzania, balaa limeingia da. Balaa limeingia da. Hama tu Instagram watoto wakikuja. Hama. And my child is special. TIFFAH is special. She's God sent. One day, Tanzanians, you're going to be proud of her. You're going to stand and say, that is our own. That is our child. That is a Tanzanian. That girl is going to make you proud, okay? Pia atawajalia DIAMOND amejaliwa. God touched him. And he's so happy right now that he's back with his kids.
He missed out a few moments, but it's not too late. He's gonna catch up. He's gonna be a great dad. Atachukua lockdown ikiisha tu hapa sasa hivi wanaenda sijui Bisanura anawatoa hapa, sijui babao ndio atawatoa. They are coming to Tanzania. Why?